Tena ambapo tunapata nafasi. Somo la leo in fact ni jibu la swali la mtu ambaye ameuliza sababu inayofanya mtu anasinzia wakati anasoma Biblia. Na natamani niweze kuisoma hapa. Amesema ni Anthon Mosama. Nini kinasababisha mtu akianza kusoma Biblia anahisi usingizi, kuchoka? Nini maana yake? Kuchoka ama kusinzia wakati unasoma Biblia kunasababishwa na kukosekana kwa umakini katika kusoma Biblia. Nisikilize, kukosekana kwa umakini. Sasa kukosekana kwa umakini katika hilo jambo ama kuchoka kwa ubongo wakati unaposoma kunasababishwa na vitu vingi. Kunasababishwa na vitu vingi. Kuna sababu za kibiolojia tu ya kwamba wakati huo unasoma Biblia labda umemaliza kula chakula. Kwa hiyo mwili unahangaika kumeng'enya chakula ambacho umekiweka tumboni. Sehemu kubwa ya damu na oksijeni inashuka tumboni. Alafu kichwa kinakuwa na upungufu wa oksijeni. Kwa mwisho wa siku ubongo unalala, unasinzia. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu. Kwa hiyo unaposoma Biblia angalia pia ni wakati gani unasoma Biblia. Umetoka kazini umechoka, unahitaji kulala, alafu unasoma Biblia, unasinzia. Sometimes inawezekana ni swala la kibiolojia, lakini kuna masuala ya kisaikolojia tu ya kwamba ni uchovu tu wa akili, kupoteza concentration. Hapa namaanisha nini? Inawezekana hujala, uko sawa, kwamba tumbo lako liko sawa, lakini unaposoma akili yako haioni matunda. Namaanisha hakuna mvuto kati ya kile unachokiangalia na ubongo wako, akili yako. Utasinzia kwa sababu utakuwa huoni kitu. Yaani ni kama unasoma kitu kisichokuwa na mvuto kwenye akili yako. Maana yake akili inapojishughulisha inakuwa active. Inapotafakari, inapoona vitu vipya inakuwa active. Na mtu anaweza akawa amechoka lakini akasikiliza, akaangalia mpira na asisinzie. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile kitu akili yake inakipenda, si ndio? Sio mpira peke yake, inawezekana ni story na vitu vingine. Kwa sasa wakati kama huo unapokuwa unasoma Biblia, wakati huo huoni kitu unachokisoma, yani kitu unachokisoma hakina muunganiko na akili yako na utu wako. Maanake akili yako haina matunda kwenye kile kitu, ni kana kwamba unasoma passage tu peke yake kutimiza wajibu. Maanake akili yako haishughulishwi, damu haizunguki kwa haraka kwenye ubongo na nini, mwisho wa siku utasinzia kwa sababu hakuna kitu unachokipata. Na wengi tunaposoma Biblia tunasoma kutimiza wajibu. Ndio kama natakiwa nisome Biblia, sio wote in fact, sijasema wote, asilimia kubwa inatukuta, si ndio? Kwamba kuna wakati unajikuta unasoma Biblia, lakini wakati huo unasoma Biblia unasoma tu. Kwa hiyo hatari inaweza kukuta wakati kama huo ni hiyo ya kwamba hauoni kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Si umenielewa? Yaani maana yake unaposoma akili yako haipati faida kwenye kile kitu, story haikugusanyi na wewe. Maana yake unakosa concentration, unakosa umakini katika hicho. Lakini kuna sababu nyingine ambayo inawakuta pia wengi sana, wengi sana. Ni kwamba anapenda kusoma Biblia, ameamua kusoma, kuna kitu anakihitaji kujifunza. Ile story inaonekana ni nzuri, anatamani kujifunza. Kila kitu ameweka pale aelewe, lakini usingizi unamzidi. Sasa hiyo ni sababu ya kiroho ambayo sasa hiyo hauicontrol wewe, huwezi kuishinda kwa nguvu zako. Haya mengine yote unaweza ukajitahidi kuirekebisha, kwa sababu kama ni chakula, kama ni uchovu, kama ni nini, concentration, kama okay, ngoja nisome kisa fulani labda kinanivutia zaidi. Lakini inawezekana hata kile kitu ambacho ni kizuri kwako bado hakikusaidii, unasinzia. Na hapo ndipo changamoto kubwa ilipo. Huku changamoto nyingine ni za kawaida sana, lakini changamoto kubwa iko hapa, kwa sababu inaweza kumkuta mtu wakati anaenda kuomba anasinzia. Alitaka kuomba, amepiga magoti kuomba, lakini anasinzia. Mbali na kwamba mtu wakati huo inawezekana amechoka, lakini sehemu kubwa ni kwamba kuna ulimwengu unaofanya kazi. Pepo wanakuja wanajikusanya, sababu wale ni roho in fact. Anaweza akajikusanya akakuletea giza, akakuletea uzito kwenye akili, kwa sababu ana uwezo huo. Anapokuletea uzito kwenye akili yako, anakufunika na wingu zito, kwa kwamba ubongo wako unakuwa mzito. Ni roho wanafanya hivyo. Kinachotokea ni kwamba unashindwa kuprocess unachokisoma. Wanachokifanya ni kile kile, anakata network za kile unachokisoma, anafunga ubongo wako kwamba unakuwa mzito. Kinachotokea ni kwamba unaletewa usingizi. Usingizi unaweza kutengenezwa pia na roho, unaletewa usingizi, kama roho ya usingizi. Manake ni pepo wa usingizi ndio wanaokuzingira. Wanapokuzingira wanakutengenezea mazingira ya ubongo wako kulala.
Unalala. Sababu hii miili ni nyama tu, si ndio? Pamoja kama miili inahusiana na roho, si ndio? Miili ina connect na roho zetu pia katika nafsi, maana yake ndio center. Sasa wao wanakwenda ku affect maisha yako kwa maana ya kupitia roho yako na nafsi yako inakuwa affected, mwisho wa siku unasinzia. Sasa suluhisho ni nini? Njia nyepesi ni kwamba ni suluhisho ni nini? Kabla kwenye suluhisho, ngoja nirudie swali lake ili kwanza nijibu point ya kwanza ambayo imeulizwa kuhusu hiyo swali ambalo anasema nini maana yake? Maana yake kusinzia, maana yake ni kwamba network zako zimekata za ubongo na kile unachokisoma. Kwa sababu roho hatuwezi kuiona, si ndio? Roho yako ndio inahitajika ifaidike, lakini taarifa zinapita katika ubongo wako kabla ya kwenda kwenye roho yako, si ndio? Unapozisoma unazitafakari, zinakuwa faida. Inakuwa ngumu unaposoma Biblia huku umesinzia, alafu then roho yako ikapata faida, kwa sababu inaprosesiwa na ubongo, unatafsiri, unakikubali, kinakwenda. Sasa japokuwa kuna sehemu za ubongo ambazo zinaweza kuzimwa na ulimwengu wa roho zika shut down, lakini inatumika ulimwengu wa kimwili, mfano kama music, mziki ambao unaua sehemu ya kuchuja taarifa mbaya nzuri, si ndio? Inapoharibiwa manake bado kuna taarifa zitakwenda kuaffect, kwa sababu kuna sehemu ya ubongo ambayo haichuji, inapokea kila kitu. Sasa inabaki on, alafu ile nyingine inazimwa. Sasa maana yake ni kwamba ni nini? Ishi swali ni kwamba maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna tatizo. Ukiona unasinzia kuna tatizo. Fanya maombi, muombe Mungu kabla ya kusoma Biblia, omba. Usifanye ombi moja tu, Mungu nisaidie naposoma Biblia niweze kuelewa nisisinzie kwa jina la Yesu, amina. No. Dhamiria inawezekana ni vita. Katika kusoma kwako kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako na kitabadilisha watu wengi, ikiwemo wewe mwenyewe. Kitabariki watu wengi. Kuna vitu jifunza kuhusu Mungu, kuna giza limekufunika na neno la Mungu ndio nuru, utafunuliwa. Kwa mwisho wa siku ulimwengu wa roho unaamua kupitia malaika waovu, mapepo wanaohusika na usingizi, wanakuja kukuvaa, wanakufunika, unasinzia. Mwisho wa siku hakuna unachoelewa. Sababu inawezekana wakati mwingine ukasinzia, kuna wakati mwingine watakuja hautasinzia ila hutaelewa. Kichwa kinakuwa kizito, yani uoni, hausinzii lakini hauelewi. Unasoma, unaenda, ukirudi tena, manake hapo ni kichwa fanya kazi nyingine tu kwamba tumeweka uzito kwenye akili yake, lakini hata usinzia. Na mwisho wa siku hutoshtuka mpaka unamaliza saa nzima umesoma chapter kadhaa, hakuna kitu. Kwa hiyo maana hiyo ni ulimwengu wa giza, hautaki ufike hatua nzuri katika kumjua Mungu, kwa sababu Biblia ndio inamfunua Mungu kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ukishaona dalili kama hizo, jambo la kufanya, omba, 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 kwa sababu unataka kucommunicate na Mungu. Neno lake Mungu ni taa ya miguu yako, lakini kumbuka neno la Mungu ni roho, si ndio? Ndio maana Yesu anasema maneno ambayo ni roho tena nini? Ni uzima. Kwa hiyo neno la Mungu lina uhusiano na nguvu za kiroho, si ndio? Maana anasema roho huisha, andiko huu habari roho huisha. Kwa hiyo neno la Mungu unapolitafuta kwa maana ya kumhitaji Mungu, maana yake unachotafuta ni roho iliyo nyuma ya lile neno, si ndio? Ndio inayotia uzima. Kwa maana hiyo sasa shetani ana block upate neno peke yake, usipate ile nguvu iliyoko nyuma kusaidia, ama usipate chochote kati ya hayo. Kwa hiyo sasa cha kufanya, omba ili uruhusu ulinzi wa Mungu kukusaidia. Kwa hiyo ni mtoto wake, umehitaji kujifunza habari za baba yako wa mbinguni, na unasema sihitaji kuingiliwa. Umeamuru mamlaka kwamba ombi lako liheshimiwe, kazi unachokifanya kiheshimiwe. Unaomba msaada wa walinzi, watakuja, watalinda, watablock. Wale wakija wanaambia no, amehitaji msaada, hahitaji kuingiliwa, anaongea na babake, anasikiliza na babake. Kwa hiyo inakuwa blocked, hawatofanya chochote. Wewe utasikiliza neno, utasoma, utaomba, unamaliza program zako, it's over, umepata unachokihitaji. Lakini hiyo haitakuja kirahisi mpaka uombe. Na sio kama ni maombi mengi marefu kufunga na nini, no, ni maombi ya dhati ya imani na kuelewa kwamba unachokiomba ni nini, na kwamba this is serious. Sifanyi mchezo ninapoomba, ninaposoma Biblia sifanyi mchezo. So nahitaji ulinzi sahihi. Sio ulinzi sahihi, nahitaji ulinzi, si ndio? Then utalindwa, utasaidiwa. Unahitaji pia kusaidiwa kuelewa neno lake, sababu unahitaji wa kusaidia kuelewa. Ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Huwezi kuelewa mwenyewe.
Then mambo yatakuwa sawa. Nadhani nimejibu vizuri swali hili, lakini kesi kama kuna kitu kimepungua, ni vema utaongezea kwenye comment katika hilo, maana mimi naweza nisiweze kujibu yote ama kueleza yote ama pia kujua yote, lakini kwa msaada wa Mungu, hiyo ni point ya muhimu sana. Japokuwa kuna hizi pointi zingine za kibiolojia na za akili za kawaida, na kwamba angalia muda, mwili wako huyo umechoka, lakini pia na mengine ambayo yanaweza kutokea kama hiyo. Lakini sehemu kubwa inapowakuta watu wengi ni hilo la kwamba ni ulimwengu wa giza, pepo wabaya. Sometimes hata kanisani watu wanasinzia, shetani wanakuwa ni mapepo yanakuja na wakalia tu pale, mmoja anasinzia, mwingine haelewi, yani hasikilizi, akili yake inahama kabisa, inakwenda kwenye kitu kingine. Ulimwengu wa roho wa shetani unafanya kazi kwa namna tofauti. Kwa hiyo, kutakia siku njema.